Wanafunzi kadhaa wa shule moja eneo la Sichuan, China wamepata ngazi mpya kuwasaidia kupanda na kushuka urefu wa mita 800 kufika na kuondoka shuleni. Kijiji cha Atla kimepewa jina la utani kijiji cha mwamba. Kijiji hiki hupatikana mita 800 juu kwenye nyika eneo la Sichuan, China. Wanaoishi hapa ni watu wa jamii ya Yi ambao pia hupatikana Vietnam na Thailand. Hadi kufikia sasa kulikuwa na ngazi 17 za mbao ambayo ilikuwa njia pekee ya wakazi wa kijiji hiki kutoka nje ya kijiji chao kupanda ngazi hizi. Kupanda ngazi hizi ilikuwa ni jambo la hatari na watu zaidi ya saba walifariki wakizikwea ngazi hizo, kwa mujibu wa wanakijiji hao. Watoto karibu 20 kutoka kijiji cha Atla husomea shule ya bweni na ndipo waweze kufika hutakiwa kushuka kwa kutumia ngazi hiyo. Wakati wa likizo, shule zinapofungwa hutakiwa kupanda ngazi tena kurejea kijijini. Sasa ngazi ya chuma imejengwa kurahisisha safari yao, lakini bado shughuli hiyo ni hatari, ingawa muda wanaotumia kupanda na kushuka umepungua tofauti na hapo awali. Watu wa jamii ya Yi wanaoishi Atla wamekuwa wakikwea mwamba huo kwa miaka na miaka na wana hata kanuni za kupanda. Wakati wa kupanda, wanaume wanawajibika kuwabeba na kuwatunza watoto. Watoto wa chini ya miaka 16 hawaruhusiwi kupanda au kushuka kwenye ngazi hiyo wakiwa peke yao. Haya ndio maajabu ya huko China. Hebu tizama jinsi gani unavyokwea na kuelekea shuleni. Lakini wengi wa watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini walimu wasishuke na kwenda kutoa elimu wakiwa chini ya mwamba huo badala ya wanafunzi kutaabika na kupanda kwenda juu ya mwamba huo. Haya ndio yanayojiri huko duniani.